Baba yetu uliye mbinguni yetu.
Nataka Biblia ya Kiingereza tusome Mathayo 24 mstari wa 7, alafu nitakuelekeza Matthew 24 verse 7. Mathayo 27:4. Tuangalie hapa Mathayo 24:7 anasemaje? Tuangalie hapa. Amina, karibu sana. Una mic kidogo au? Yes. Yes.
For the nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom, and there shall be famines and persecutions and earthquakes in diverse places.
Sawa. Sasa ukisoma kwa Kiswahili chake hii Biblia au kwa tafsiri yake, kuna neno moja ambalo liko pale kwenye King James ambalo inaonekana kama kutatokea na magonjwa ambayo yatakosa tiba. Sawa? Magonjwa ambayo yatafanya nini? Yatakosa tiba. Ukisoma Biblia ya Kiswahili anasema kwamba kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa lingine na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali.
Hii ni kama kajipu uchungu tu, kajipu uchungu, lakini bado jipu lenyewe. Kuna njaa ambayo bado haijatokea tangu dunia kuumbwa, haijatokea. Hii ni kama trailer, bado movie yenyewe. Lakini unatakiwa ufahamu haya yote na dalili zake kwamba Bwana Yesu anakuja. Ndo pale anawaambia kwamba watu wake, na mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu, na mtenda dhambi na azidi kuzitenda hizo dhambi. Lakini Mungu anatutahadharisha kama kanisa tusimame na tuelewe kwamba yupo malangoni Bwana mkubwa anakuja, na uzima wa milele upo, na watu wafahamu. Hata kama tu kwamba unakataa kwamba mbingu haipo, basi kubali na jehanamu ipo.
Amen.
Tunaelewana vizuri? Amen. Basi kubali tu jehanamu ipo, lakini Bwana mkubwa anakuja, na si kila mmoja anakuja kuchukuliwa. Kanisa tujipambe tayari, kama vile dada anavyojipamba leo. Hata wewe unajua ni shahidi, umechelewa kanisani kwa sababu kioo, yani kioo kimekupa pozi, unafahamu. Sasa kama unavyojipamba kupitia kioo, jipambe na roho yako ili mbinguni usikosekane siku ile, ili wote tunapoingia kule basi na tuingie tukiwa na nguvu, tukipeana kabisa na furaha na kicheko kwamba mwenzangu na umefika huku, aise Mungu akubariki. Kanisa tunahitaji kukaa malangoni sana na kujiandaa, kwa sababu bwana harusi anakuja, halafu aje kumchukua kila mmoja. Wewe mama ambaye unajiona ni mzee, umezeka, huo uzee tu ni hapa, usiwe na wasiwasi, Bwana atakupa mwili mpya. Endelea kupiga juhudi, songa mbele na Bwana. Wewe ambaye unaona ndugu amekukataa, wewe utaendelea kusonga mbele. Ndugu akikukataa, yuko ndugu mmoja anaitwa Yesu Kristo, na kuongezea na yuko ndugu mwingine anaitwa Roho Mtakatifu, na yuko ndugu watatu anaitwa Mungu Baba. Hajatuacha watoto wake. Kwa lazima tukae. Vaa, yani kama ni nani, kama ni mama, endelea kuja. Mshahara wa dhambi ni mauti. Usiogope korona, ni cha mtoto. Kuna kirusi ni hatari zaidi ya korona, kinaitwa dhambi. Hiki hakiogopewi. Leo watu wamejifungia, yawezekana hata wengine hawaji kanisani kwa ajili ya korona, lakini mtu hayupo tayari kuipamba roho yake. Tuogope kirusi zaidi ya korona, kinaitwa dhambi, ambacho chenyewe kikikutafuna unakosa uzima wa milele. Hiki ni kirusi kibaya sana, kinaitwa dhambi. Hiki ndo kinahitaji kukimbiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo watu kila mtu maji, maji ya sanitizer. Sawa, watu wanatembea na sanitizer, ananawa mikono. Sikiliza, sanitizer kabla haijanawa mikono, yani sanitizer ndo unaibeba, hata Biblia hujaibeba, ila sanitizer umetanguliza. Umebeba sanitizer, ila damu ya Yesu Kristo haipo ndani yako. Hautaki hata kumwambia Bwana Yesu, kwa damu yako ni hujanawa na sanitizer.
Hakikisha roho yako imenawishwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nawisha roho yako. Usitembee na sanitizer kama una damu ya Yesu ambayo je imekusa. Unatembea na sanitizer kwa ushindi kabisa, unasema na nawa mikono kwa sababu roho yako iko salama. Ni salama rohoni mwako. Mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi 6:23. Warumi 6:23. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo tujiandae kwa ujio. Yesu yupo, anakuja kulichukua kanisa takatifu, anakuja kuwachukua wateule wake. Bwana mkubwa haji kumchukua kila mmoja. Jiandae kanisa uliye bibi harusi wa Bwana, endelea kupiga mbio. Kuna taji imeandaliwa kwa ajili yako, kuna taji ipo kwa ajili yako imeandaliwa. Songa mbele, usimwache Yesu, songa mbele, Bwana mkubwa anarudi.
Amen.
Linda sana ulicho nacho. Sana watumishi wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Angalia Mwanzo 39. Mwanzo 39. Mwanzo 39. Mstari kuanzia wa 7. Anasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Mstari wa 8. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Mstari wa 9. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Amina. Amina.
Akasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Kwa hiyo dhambi huwa inamkosesha mwanadamu aliyefanya dhambi na Mungu.
Amen.
Kwa Yusufu akamuuliza yule mke wa bosi wake, nifanyeje ubaya huu ili nimkose Mungu? Ni bora nikukose wewe, lakini Mungu nisimkose.
Amen.
Ni bora nifanyiwe yote mabaya nipate, lakini Mungu nisimkose.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akakimbia, angalia mstari wa 10. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia akalale naye wala ongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Dhambi inaharibu uhusiano wa Mungu na mwanadamu, na Mungu anakaa mbali. Biblia inasema, tusome Yohana 9:31. Yohana 9:31. Yohana 9:31. Anasema, twajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake. Sura ya kuu ya kwanza, Mungu anaongea na shetani, umenionea kijana wangu huko Ayubu. Wamesalimiana vizuri pamoja na shetani alishushwa, lakini Mungu akikutana na shetani wanapiga stori. Utasema hapa sasa, mtumishi Mungu, nikuongezee na andiko lingine, Mathayo sura ya 4. Yesu anajaribiwa kuanzia ule mstari wa 2. Yesu anafunga siku 40 na kuendelea, anajaribiwa na shetani, wanapiga story. We na mwenzako mpendwa hamuongei, nyinyi kina nani? Unaona tu kawaida, leo naenda kwenye maombi, naenda kwenye uongee na jirani. Wakati Mungu na shetani pamoja miaka 2000 zaidi iliyopita, 2020 wamefukuzana huko, lakini leo hii wakikutana wanasalimiana. Tuanzie mstari wa 11 sasa. Anasema, maana neema ya Mungu yaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Mstari wa 12, yatufundisha kukataa ubaya, tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Kwa neema ya Mungu ina kawaida ya kutufundisha kukataa mabaya.
Amen.
Ukiona unafanya dhambi, hiyo neema ya kishetani sio ya Mungu. Ya Mungu inafundisha watu kukataa ubaya. Ya Mungu inafundisha watu kuacha dhambi. Ya Mungu inafundisha watu kuacha michepuko. Ya Mungu inafundisha, hiyo neema ya Mungu inafundisha watu wasameane, watu wasaidiane. Hiyo ndiyo neema Ya Mungu iokoayo wanadamu imefunuliwa ili tusaidie, imefunuliwa ili kutufundisha kukataa ulevi, imetufunuliwa ili kukataa matambiko kwenye ukoo, imetufundisha ili kukataa maarobaini kwenye ukoo, imetufundisha hiyo neema ya Mungu kukataa kila aina ya ubaya. Tusimwone Mungu wa kawaida, watumishi wa Mungu. Tusimwone Mungu ni mjomba. Mungu yeye ni Mungu wa kuogopwa. Lazima tumuogope Mungu, na hukumu zake zinatisha. Hukumu ya Mungu inatisha kuliko. Kwa hiyo tusaidie. Mungu anawaambia watumishi wake, nena maneno haya, onya na kukaripia kwa mamlaka yote. Watu hawataki kukaripiwa siku hizi, watu hawataki kuambiwa ukweli. Kuna mama mmoja nikampigia simu, nilikuwa naongea na issue moja juzi, akawapigia simu wenzie na eti yule mama anasema nimemfokea. Nikamwambia mleteni neema ya Kristo aje aseme nimemfokeaje. Nimemwonya, nikamwambia mama unapenda dhambi, acha, kimbia. Nimemwonya juu ya mtoto wake, nikamwambia mtoto wako na ujinga aliofanya, anaoa oi, aseme kampa mimba binti wa neema ya Kristo, anaoa oi, na wote wako hapa. Mama akasema nimemkaripia. Nikamwambia sasa kama sikuwahi kukukaripia nitakuita ili nikukaripie mbele za watu. Kanisa linapochafuka haitwi yoyote hapa, haitwi mbele za Mungu. Nitaitwa mimi kwamba nilikupa neema ya Kristo na ikapotea. Kwa huwa mimi ikibidi naonya. Sinaga msamaha kwenye kitu kinachoitwa dhambi. Sinaga hekima na dhambi kabisa. Sijawahi kuwa na hekima kwenye dhambi. Dhambi huwa naisema hadharani kwa sababu aliyeniita aliniambia nisifanye makosa.
Amen.
Kwa hiyo mtu yoyote haoji, yani aje mbele zangu aseme nifanyeje, akamuulize Mungu. Aliponiita aliniambia, Conrad, wenzako wamekukosea, nimekuamini, nenda pokea utumishi huu. Leo imenichoma, leo nimeelewa, nilipambwa pambwa tu. Kuna watu unajua wanakupamba pamba tu, sukari sijui ya nini, sijui chumvi ya nini, sijui maji ya nini. Mshirikina wewe, tembea na jina la Yesu. Kwa sababu hata kwa washirikina wanarudi na zana zao, majani ya utaogea. Majani mlonge mlonge, mwarobaini, kaoge. Injili ya Yesu na neno moja, neno la Yesu Kristo. Repent, watu wageuke, watubu sawa sawa na Marko 1:15. Yesu Kristo, mnasema mmeaibishwa. Mtu amekuja kutengeneza na Yesu neema ya Kristo, mnasema mmeaibishwa. Je, siku ya mwisho Yesu akiweka yote hapa, mtamwambia amewaibisha tena? Zitakuwa ni
ya Yesu Kristo. Watu watubu, waache dhambi, wasimame. Bwana mkubwa yuko malangoni anakuja. Asiyesikia na sikio lake lizidi kuwa zito, lakini anakuja Bwana mkubwa. Watu watubu, watengenezwe. Hiyo ndio injili niliyoitiwa. Sitahubiri tofauti na hapa. Nitawahubiria watu wamjue Yesu, nitawahubiria watu warepent, wageuke, wafahamu kwamba kuna uzima wa milele, na uzima wa milele anao Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Injili sio za kupamba pamba. Hata kwenye majeneza tunapamba pambwa. Unashonewa, ulikuwa na kipara unawekewa na wigi, unaondoka kwenye jeneza, wanapamba pamba. Mimi sio jeneza, mimi ni injili sahihi ya Yesu Kristo. Itanyoka tu, majeneza yatapambwa, mimi sitakupamba. Nitakupiga injili moja ya maana ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, kwamba tubu geuke, kwamba mjue Yesu Kristo. Kapambeni huko saluni, lakini hapa ni injili moja. Nyoka, acha njia mbaya, rudi kwa Yesu, anakuja. Kanisa jiandae, tusafiri salama. Mimi injili zangu ni zile za kina Mzee Kulola, za Mzee Lazaro, wale wa miaka ya 70, wale wa mama. Mimi wale injili zangu sio za hawa wa banapua hawa. Utabarikiwa sadaka ya sio ya ukombozi. Injili ni moja tu. Yesu akasema, nendeni msitake fedha, pozeni, msitake pesa. Penda. Bwana Yesu apewe sifa. Kizazi kikorofi kinahitaji watumishi wakorofi wanaonyosha kwa ajili ya Yesu Kristo, wanaelekeza watu wageuke. Kizazi kikorofi kinahitaji watumishi kama mimi mkorofi kwa ajili ya dhambi. Sawa watumishi wa Mungu. Yule mtumishi Aliimba wimbo Dungu wa Sindano. Wangapi wanakumbuka Dungu wa Sindano? Dungu wa Sindano, janga la soni. Haleluya. Tunakudunga sindano. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana Yesu atusaidie. Kanisa lisaidiwe na Yesu. Tumtangulize Mungu atusaidie, atusamee dhambi zetu zikaoshwe, tukabaki salama rohoni mwetu. Mungu atusafishe. Mungu atusaidie. Dhambi inayokutesa mwambie Yesu nisaidie, dhambi kimbie, ikae mbali. Mbona mimi siwezi? Uongo bado nanena, umbea bado nanena, masengenyo bado nanena. Yesu nisaidie. Tengeneza na Mungu. Ni hapo tu, tengeneza na Mungu. Hii ni injili ya kweli ya kuambia watu warejee, watubu. Yesu akasema repent. Mathayo 4:17. Mathayo 4:17. Repent. Tubuni. Yohana kwenye Mathayo 3:2. Tubuni. Askari toshekeni na mishahara yenu. Aliye na kanzu mbili amwachie na mmoja amsaidie. Wavikeni na walio uchi nguo. Injili ya Yesu ni hiyo. Injili ya Yesu sio kupokea. Sio kupokea. Sio kupokea. Mungu anafahamu. Roho yako ikifanikiwa, yeye anafahamu ni kanuni yake kukubariki wewe. Hawezi kukubariki roho yako ikiwa haina uhusiano mzuri na yeye. Huyo sio Mungu ninayemfahamu, huyo ni Mungu wa kolelo. Mungu ninayemfahamu mimi huwa abariki bariki tu kila mmoja. Wewe msengenyaji, mwongo, mwizi, kuadi ndona. Wewe, yani wewe ndo kuadi, maana yake wewe ndo dalali wa wanawake wenzio kwa mabwana. Alafu Mungu akubali kwa lipi? Injili ya leo ngumu. Ngumu. Lakini watu wanapona. Hii ndio ya watu wapone. Ndio maana ukienda hospitalini kama una malaria hakuwekei drip la kisukari, si ongeza sukari. Kwa nyingi. Ina kilo 5 huyo. Aende huko. Dhambi kilo zake ni sawa. Mzani wake ni mmoja, kwamba wametenda dhambi, kwamba tumetenda dhambi, tutubu, tusimame na Yesu Kristo. Tunapokuja kanisani tuhakikishe tumekuja kumtafuta Yesu Kristo na sio mwanadamu. Tumekuja kukutana na Yesu na sio marafiki. Tumekuja kukutana na nguvu ya Yesu na sio nguvu ya mtu. Tumekuja kukutana na nguvu ya Mungu na sio ya mwanadamu. Hiyo ndio heshima inayopatikana kwa Yesu Kristo. Hatuna heshima nyingine isipokuwa heshima ya jina la Yesu, isipokuwa heshima ya jina la Yesu. Hilo ndio jina ambalo tumelipiwa. Ndio pale anaposema Yohana, mimi sina budi kushuka na yeye aliye Mungu kwangu na apande, akawe juu, akawe juu. Yohana akashuka akasema, mimi ninashuka na aliye mkuu anakuja, sistahili kulegeza hata ginamu ya miguu yake. Huyo anakuja na apande. Lazima tumpandishe Mungu. Zaidi ya mtumishi wa Mungu wa kweli huwa anabariki na wengine wafanye kazi zaidi yake. Kanisa linahitaji mapinduzi ya lile kanisa la kwanza, likatembea kwa adabu na kwa nidhamu, likatembea kwa umoja, likatembea katika kumtanguliza Roho Mtakatifu. Jana wakati napigiwa simu niende kwenye ile television, wakaniambia unakubaliana na watumishi wenzio waje pia kufanya hivi? Maana kuna mtumishi mwenzako kasema, hey, nani anakuja? Fulani anakuja. Sasa siwezi kuja, nataka nihudumu mwenyewe. Nihudumu mwenyewe. Mimi nikasema na hudumu na wachungaji wa kila mmoja. Mathalani wanakemea dhambi kama mimi, mathalani wanasema kama mimi, mathalani hawataki ujinga kama mimi, au ninasimama nao, nafanya kazi nao. Kwa hiyo mimi ninakuja. Ilikuwa ni saa 10 jioni, nikasema ninajiandaa, ninakuja kwa mbio, kwa sababu hiyo ni kazi ya Bwana, na Bwana ameniambia niwe tayari wakati unaofaa na usiofaa, na mimi nakuja maana ni wakati wangu. Nikaenda kuhudumu, nikakutana na baba yangu Bishop Peter Dennis wa EAGT, akafurahi, akanitambulisha pale, mwanangu, akamwambia, tukahudumu vizuri. Watangazaji wananiambia mbona hamna umoja? Nikamwambia hao ndio hawana umoja, lakini kwenye corona Tunatakiwa tuwe wamoja. Tunayempiga ni adui mmoja, anaitwa Shetani. Hatutaki kuanza kubaguana tukasema maombi yangu mimi zaidi kuliko maombi ya mwingine. Tunaungana hapa na tunamwita Bwana Yesu, maana tuhudumu hatuwaiti watu waje kanisani, ila tunaita corona iachie nchi yetu, iachie serikali yetu, iachie uchumi wetu. Kwa hiyo tunaipiga hiyo kwa umoja wetu, kwa silaha zetu tunaipiga.
Amen.
Anajikojolea yako ile kaka yeye. Mwanaume yeyote anayenyoa kiduku, huyo ni jogoo, atawika muda wowote. Mkimbie kwa jina la Yesu. Unakutana na bodaboda na kijogoo kimewekwa hapa, bodaboda kanyoa kiduku, atawika, atapaa kwenye pikipiki, mkimbie. Tunaambizana ukweli. Ukweli utakuweka huru. Ukweli utakusaidia. Kuna mengine ulikuwa hujui, hapa ndo unayajua. Utapona. Na kwa kupigwa kwake mlipona, tumeponywa, tutaponywa. Bwana Yesu apewe. Siku za mwisho, kabla hajaja mimi na wewe tutubu. Kabla hajaja mimi na wewe tujikae tayari. Tumejipamba, yani kujipamba manake tumetubu, tumejitakasa. Na ukijitakasa, zidi kujitakasa. Usiseme leo tu nimejitakasa, endelea kujitakasa.
Ni salama.
Dhambi. Lakini leo namwambia Yesu, leo nimesikia neno lako, ninaomba nipokee. Nimefanya dhambi. Wangapi wako hapa wanahitaji kuokoka? Usiogope, yamkini uko hapa unatamani kuokoka au ulirudi nyuma. Usiogope, shujaa wa Yesu. Usiogope, shujaa wa Yesu. Unaweza ukanyosha mkono hapo ulipo. Yamkini uko hapa, mahusiano ya Mungu yalipungua, uliondoka. Unabaki, nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono, usiogope. Usiogope. Hakuna kuogopa dhambi kuliko kuogopa kingine, kuliko kuogopa magonjwa. Kwanza niogope dhambi. Katika jina la Yesu, nisaidie baba yangu, nisaidie Mungu wangu, niwe na utii kwako, niwe na utii kwako. Tulia Yesu. Nyosha tu mikono niombe. Yesu. Nahitaji kuomba na mtu hapa. Bwana Yesu, kwa ajili ya watoto wako. Kuna mtu roho ya uchungu inamsumbua, yuko hapa. Roho ya uchungu. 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 Roho ya uchungu inamsumbua. Yuko hapa, kuna roho ya uchungu. Nimetaka nikutane nayo katika jina la Yesu, na Yesu aiondoe. Kila roho ya uchungu Bwana Yesu ikakimbie kwa yule ndugu. Roho ya uchungu yoyote ulioumizwa, mapepo ya uchungu ya kuachie, mapepo ya uchungu ya kuachie, yale mapepo ya uchungu bye bye, katika jina la Yesu. Yale mapepo yuko maeneo haya, anafunguliwa sahihi, anafunguliwa na roho ya hasira sana. Roho ya hasira inamsumbua, yuko hapa ndio, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ihamike, hiyo roho kimbia haraka, kimbia katika jina la Yesu. Yuko maeneo haya, ana roho ya hasira inamsumbua, roho ya hasira inamsumbua, roho ya hasira, hasira ndio hasira, hasira, hasira. Nazungumza na hasira, nazungumza na hasira, nazungumza na hasira, ninazungumza na hasira, hasira yoyote ile, hasira yoyote ile iliyokamata maisha yako ikuache katika jina la Yesu. Ndio ikuache, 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 ikuache. Roho ya hasira, roho ya hasira ndio, jivue uende, jivue, jivue kwa jina la Yesu, jivue haraka, jivue, jivue, kimbia, jivue, kimbia, jivue, kimbia, piga, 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 tunakupiga kwa moto, kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Ikimbie, mwachie, ikimbie, mwachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio, hauna mamlaka pepo, hauna mamlaka pepo, hauna mamlaka. Nimalizie ombi la mwisho hili, alafu niendelee na mambo mengine, tuendelee na mambo mengine. Yesu, ndio, ndio Bwana Yesu, ndio Bwana Yesu, ndio Bwana Yesu.